Info Channel. Subscribe now.
Mheshimiwa Boniface Jacob anasema anawasalimu kwa salamu zote za chama kutoka selo namba 2 Special Wing ndani ya gereza la Segerea. Ameanza na kusema, namba moja, najua wengi wenu mnajiuliza sababu ya mimi kutekwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2024 maeneo ya Sinza ndani ya mgahawa wa chakula wa Golden Fork, na baada ya mapambano ya kuokoa uhai wangu yaliyodumu kwa takriban dakika 15 hadi 30, baadaye nilibebwa kwa nguvu ya zaidi ya watu 20 kisha kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay majira ya saa 10 jioni. Mheshimiwa Boniface Jacob anaendelea kutoa salamu za waraka. Kipengele cha pili anasema mnapaswa mfahamu sababu hasa ni nini kilichosababisha yote haya kulitokea hasa wakati huu chama kilipokuwa kimepanga maandamano makubwa ya amani jijini Dar es Salaam. Kipengele cha tatu anatoa sababu kubwa, na sababu hizo Mheshimiwa Boniface Jacob katika waraka wake wa salamu, sababu ya kwanza anasema ukweli ninao kumiliki mabano au ninaoujua mimi na Bwana Twaha Kombo ndio sababu kubwa ya sisi watu wawili kushikiliwa kinyume na sheria, pamoja ya kwamba mashtaka yetu yana dhamana kwa mujibu wa sheria. Anaendelea kusema mimi kwa maana yeye pamoja na Bwana Twaha Kombo tumeona watekaji, tumejua mbinu zao na tunamiliki ukweli na majibu ya vitendawili kuhusu Watanzania wenzetu kutekwa, kupotea na baadhi kuuawa. Kuta za jela zinatumika kama gundi za kutufunga midomo yetu tusiseme kuhusu kutekwa kwetu. Viapo vinavyotumika kutufunga magerezani vinatumika kama kamba za kutufunga mikono na miguu yetu ili tusiweze kusogea hata hatua moja katika kuwafikishia ukweli. Sababu ya pili ni nguvu ambayo wameona kwangu katika kuwaunganisha ninyi viongozi wenzangu wa kanda ya Pwani. Moja, nguvu katika kuwaratibu ninyi viongozi wenzangu wa kanda ya Pwani. Mbili, nguvu katika kuwapatanisha ninyi kwa ninyi na kuacha makundi ndani ya kanda yetu ya Pwani. Tatu, nguvu katika kuhimiza kusameheana na kuanza mwanzo mpya ndani ya kanda ya Pwani kwa maslahi makubwa ya chama chetu. Mheshimiwa Boniface Jacob katika waraka wake wa salamu anaendelea kusema nguvu zote hizo walizoziona baada ya mamia na wanachadema na ninyi viongozi wenzangu mlipoamua kunisindikiza mimi na Sheikh Kadogo siku ya kurejesha fomu za kugombea uwenyekiti na umakamu wenyekiti wa kanda yetu tukufu ya Pwani. Umoja, upendo, mshikamano na uongozi katika uratibu umewatisha watawala ndani na nje ya kanda yetu ya Pwani. Adui amedhibiti ndani ya kuta za gereza kuzuia ndoto yangu na yenu na kurejesha heshima na nguvu ya kanda ya Pwani. Adui yetu katika falsafa ya mpige mchungaji mabano kiongozi ili kondoo watawanyike, anaamini na kuniweka ndani ya kuta ndefu gerezani, atazuia mimi kuratibu maandamano na kutimiza ndoto yetu sote ya kuwa kiongozi mahiri na mwenye ushawishi katika kanda yetu ya Pwani kama mimi Boniface Jacob. Sababu kubwa ya tatu ni uchaguzi wa kanda ya Pwani ambao unakaribia kufanyika. Watawala na dola wamepanga safu yao ya uongozi ndani ya kanda yetu ya Pwani. Sisi ambao tunadhaniwa kuwa ni viongozi shupavu na wenye maono ya kurejesha kanda ya Pwani katika heshima yake na nguvu, hatutakiwi na watawala.
Adui ameniweza binafsi kama tishio la kuwaangusha wanapwani na kuwaongoza katika mapambano ya serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Anaendelea kusema, adui yetu ametumia kuta ndefu za magereza nisishiriki uchaguzi huu wa kihistoria ndani ya kanda yetu ya Pwani, na watawala na dola hawapo tayari kuniacha huru nitoke nje ya kuta hizi ndefu za gereza. Kwa maslahi mapana ya chama, nimekiruhusu chama chetu kuendelea na uchaguzi kwa mujibu wa ratiba zake bila mimi kuwepo katika uchaguzi huo kwa tarehe watakayopanga, ambayo ni siku ya kesho tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024. Mheshimiwa Boniface Jacob anaendelea na waraka wake, anasema jambo la nne, sina wasiwasi na ninyi juu ya maamuzi yenu sahihi ya kumchagua kiongozi anayefaa kutuvusha kwenye kanda ya Pwani na kurejesha heshima na nguvu ya kanda yetu. Najua kiu yenu ya kuwa na kanda ya Pwani imara. Najua kiu yenu ya kuona ustawi wa kanda yetu ya Pwani. Najua kiu yenu ya kuona kanda ya Pwani yenye operesheni zake binafsi bila kusubiri fadhila na ratiba za makao makuu. Najua kiu yenu ya kutaka kuona kanda yenu ya Pwani yenye umoja, upendo na mshikamano. Najua kiu yenu ya kutaka kuona kanda yenu ya Pwani yenye ofisi mpya za wilaya na mikoa kila kona. Najua hasira zenu juu ya ukandamizaji wa haki na demokrasia katika nchi yetu. Najua hasira zenu juu ya kupotea kwa viongozi wetu kina Deonis Kipanya, Jacob Mlai Soka na Frenki Mbise. Najua hasira zenu juu ya mauaji ya kiongozi wetu mjumbe wa chama taifa Mzee Ali Mohamed Kibao au maarufu Medi. Najua hasira zenu juu ya jaribio la kutekwa kwangu mimi na kisha kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria. Anaendelea kutoa waraka wake na salamu, anasema hasira zenu na kiasi chenu kionyesheni katika sanduku la kura siku ya uchaguzi wa kanda ya Pwani. Tumeni salamu kwa watawala na vyombo vyao vya dola kuwa katika kurejesha heshima na nguvu ya kanda ya Pwani hakuna kurudi nyuma. Tumeni salamu kwa watawala na vyombo vyao vya dola kuwa katika haki, demokrasia na mapambano ya kutafuta haki na viongozi wetu waliotekwa, kupotea na wengine kuuawa, hatutarudi nyuma. Kula zenu zikatume salamu, kula zenu zikatume salamu kwa watawala juu ya umoja, upendo na mshikamano wetu kama silaha yetu kuu wakati wowote. Anaendelea kusema katika kipengele cha 6, mtakapokuwa mnatengeneza safu mpya ya kanda ya Pwani, mkumbuke kunipa msaidizi anayejua hasira zetu, kiu yetu na kisasi chetu, pamoja na kuwa nafahamu kwamba mnajua kila kitu kuhusu utawala katika kupigania viongozi wa kanda ya Pwani, kutupangia kanda ya Pwani. Na wakumbusha kwa unyenyekevu katika kumchagua msaidizi wangu ambaye anajua shabaha yetu na malengo yetu. Msinipatie msaidizi ambaye badala ya kwenda mbele atakuwa ni mtu wa kunivuta shati wakati wote. Natamani mnipatie msaidizi ninayeweza kuelewana na kushirikiana naye kirahisi, ili nisije kuingia katika mtego wa kukwama kwa majukumu na kazi. Kwa sababu hiyo, wala sioni aibu kusema mnipatie Sheikh Kadogo kuwa msaidizi wangu niweze kufanya kazi zangu kwa ufanisi na wepesi zaidi. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa kila sababu ya kuniuliza swali lolote siku ya mwisho kama nitashindwa kutimiza malengo katika majukumu yangu. Anaendelea kusema, naogopa sana kupatiwa msaidizi mwingine ambaye nitatumia muda mwingi kulumbana naye badala ya kufanya kazi kwa sababu ya utofauti wa sera, imani, njia, maono na dhamira ya dhati ya kujenga Pwani mpya yenye heshima na nguvu kubwa. Kama Mungu atajalia nikatoka salama ndani ya kuta hizi ndefu za jela, mkiwa mmeshamaliza uchaguzi na kutuma Ujumbe mzito kwa watawala kupitia sanduku la kura kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wenu wa kanda. Anaendelea kusema kwamba nawaahidi kufanya ziara kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba kwa mkoa wa Pwani. Itakuwa na chopa kwa maana helikopta kwa ziara na mikutano yangu na viongozi wenzangu wapya kwa gharama zangu mimi binafsi, kwa maana yeye Mheshimiwa Boniface Jacob. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, najua chopa zinazuiwa kuruka juu ya anga la Dar es Salaam, lakini nawaahidi kufanya ziara ya msafara wa magari na mikutano mikubwa ya hadhara kwa gharama zangu binafsi, kwa maana yeye binafsi. Anaendelea kusema katika ile ahadi yangu ya kuhakikisha kanda ya Pwani inakuwa na ofisi kila mkoa na kila wilaya, na waahidi nikitoka salama ndani ya kuta hizi ndefu za jela itazindua ofisi ya jimbo la Mbagala kabla ya mwezi Disemba mwaka huu, baada ya kumaliza ujenzi wake ambao nimeuanza kwa fedha binafsi. Anasema naahidi kuanza ujenzi wa ofisi ya wilaya ya Kibaha haraka sana kabla ya mwezi Disemba kuisha. Anaendelea kutoa salamu zake kupitia waraka huu. Anasema nawatakia chaguzi njema kwa mabaraza yote ya chama kanda ya Pwani, kuanzia Bazecha, Bawacha pamoja na Bavicha. Naamini wagombea wote ni wazuri sana na wana sifa za kuendesha mabaraza yetu yote vizuri sana. Kwa nafasi ya mweka hazina wa chama ngazi ya kanda, namuombea kula ndugu yangu Patrick Asenga, kwa sababu ni mtu ambaye tangu kuanza kwa mchakato huu amekuwa mweka hazina wa kuigwa katika kusaidia kutafuta fedha, kusimamia fedha na hata katika kusimamia matumizi sahihi ya fedha kwa vitendo kabla hajaingia ofisini. Natamani kiongozi aina ya Patrick Asenga afanye kazi na mimi kama mtakubali mimi kuwa mwenyekiti wenu wa kanda ya Pwani. Ukaribu wake na wafanyabiashara, mbinu za utafutaji wa fedha na kuwezesha chama katika ofisi za kanda na umahiri wa kusimamia matumizi ya fedha hizo vinanipa imani kubwa sana kwake. Pamoja na kuwa nipo tayari kufanya kazi na mtu yeyote ndani ya chama, lakini nitafurahi zaidi kufanya naye kazi kubwa na maono sawa na mwenye dhamira ya dhati sawa na ya kwangu kama Patrick Asenga. Kama ambavyo nikishinda mimi itakuwa imeshinda kanda ya Pwani. Basi naomba kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi hii aniombee kula kwa wapiga kula, mimi Boniface Jacob pamoja na watu wangu, kwa maana ya Sheikh Kadogo na Patrick Asenga. Zoezi la kunitafutia kula lisibaki kwa mameneja kampeni ambao ni Henry Kileo na Ernest Mgawe peke yao. Natamani kuona kila kiongozi wa Chadema kanda ya Pwani anakuwa wakala wangu wa kuniombea kula na kuzilinda pia. Mheshimiwa Boniface Jacob anaendelea kusema, msiache kukumbushana juu ya umuhimu wa uchaguzi huu wa kanda yetu na kiu yetu pamoja na hasira zetu kwa watawala. Mwisho, Mheshimiwa Boniface Jacob anatoa salamu zake za mwisho. Natamani kumtaja na kumshukuru kila mmoja wenu kuanzia siku ya kwanza tulipotoka hadi leo tulipofika. Kwa isivyo bahati, kengele ya kulala imegonga saa 9:30 mchana huu. Sina budi kuweka kalamu chini. Tutakutana saiti baada ya kutoka katika kuta hizi ndefu za jela. Mungu akipenda tutaonana tena. Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 10. Naomba ninukuu, ameandika Boniface Jacob: usiogope maana yatakayokupata, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mkajaribiwe, Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Boniface Jacob, ex mayor, Voice of the Silence Majority. Namba zake za simu ziko hapo. Asanteni sana, naomba kuwasilisha waraka huu wa salamu za Boniface Jacob akiwa gerezani Segerea. Nashukuru sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.